Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Regina Mziwanda. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Ikulu ya Marekani yasema Rais Donald Trump ataamua iwapo nchi hiyo itahusika moja kwa moja katika mzozo kati ya Israel na Iran ndani ya wiki 2 zijazo. Senegal yasitisha mazoezi ya maandalizi ya timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya wanawake baada ya baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wa timu hiyo kunyimwa viza za kuingia nchini Marekani. Na baadaye tutaangazia ukuaji wa sekta ya muziki wa Afrika Mashariki. Je, tunapiga hatua na je, nini kinahitajika zaidi katika soko la sanaa hii?
Tunajitahidi Afrika Mashariki, tunahitaji kwanza nyumbani kutengeneza msingi mzuri wa muziki wenyewe. Tujipe moyo kwamba tunatumia ngazi kwenda, hatutumii lifti, lakini yes, tutafika kwenye hiyo destination.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Florian Kaijage.
Asante Regina Mziwanda. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema anamaliza kipindi cha maombolezo ya kitaifa ya marehemu mtangulizi wake na mpinzani wake kisiasa Edgar Lungu, huku kukiwa na mzozo kati yake na familia ya Lungu kuhusu mipango ya mazishi. Familia ilizuia mwili wa Lungu kurejeshwa kutoka Afrika Kusini. Inaishutumu serikali ya Zambia kwa kukiuka makubaliano ya mazishi kwa kupanga rais wa sasa Hichilema kupokea mwili huo na kuhudhuria maziko. Familia hiyo inasema Lungu alikuwa ameweka bayana kuwa hataki mrithi wake popote karibu na mwili wake. Hichilema anasema yupo tayari kwa mazungumzo na familia ya Lungu.
Let us remain united as a nation and maintain the peace we are known.
Tubakie pamoja kama taifa na kudumisha amani ambayo ni sifa yetu.
In this spirit, we say to the Lungu family, we say to the Lungu family, and indeed the people of Zambia, our hearts remain with you.
Kwa moyo huo tunaiambia familia ya Lungu na kwa dhati watu wa Zambia kuwa mioyo yetu ipo pamoja nanyi. Milango yetu kama serikali inabakia wazi kwa ushirikiano zaidi kadri itakavyofaa.
Our doors as government remain open for further engagement as appropriate.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya wanakutana na mwenzao wa Iran Abbas Araghchi mjini Geneva, Uswizi leo Ijumaa kwa matumaini ya kupunguza mvutano kati ya Iran na Israel. Uingereza, Ujerumani na Ufaransa na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas wanashiriki katika mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya Teherani na serikali ya Magharibi tangu Israeli ilipoishambulia Iran wiki moja iliyopita. Hatua hii inafuatia tangazo la Rais Donald Trump kwamba ataahirisha uamuzi wowote wa kuingilia kijeshi kwa nchi yake huko Iran kwa majuma mawili. Donald Trump amesema bado anataka kutoa nafasi ya mazungumzo. Umoja wa Mataifa umesema kuwa ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yenye migogoro ulifikia kiwango kisichokuwa na kifani katika miaka 24 katika kipindi cha mwaka 2024. Zaidi na Sambatenzi.
Ripoti ya mwaka ya katibu mkuu kuhusu watoto na mizozo ya kivita imesema idadi ya vifo na majeruhi ya watoto ni kubwa mno. Ripoti hiyo inaeleza kuwa mengi ya madhila hayo yalifanyika katika ardhi ya Wapalestina, huku idadi kubwa ikihusishwa na majeshi ya Israel. Makosa hayo yalijumuisha kulenga shule na misaada ya kibinadamu iliyokusudiwa kwa watoto. Ukiukaji dhidi ya Wapalestina ulikuwa zaidi ya mara mbili ya ule uliotokea katika eneo linalofuata la vita la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na serikali ya Tanzania inasema inachukua hatua za haraka za kiutendaji ili kuhakikisha raia wake waliopo Israel na Iran wanarejeshwa nyumbani haraka. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliyotolewa Alhamisi usiku imesema raia wa Tanzania ndani ya Israel na Iran wapo salama kufuatia mataifa hayo kushambuliana kwa makombora kwa muda wa wiki moja hivi sasa. Taarifa hiyo inasema kwa sasa tayari wamejiandikisha Watanzania 50 kwa ajili ya kurejea nyumbani na kwamba kuna Watanzania 168 huko Iran na wengine zaidi ya 200 nchini Israel. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Florian Kaijage. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com na kwenye mtandao wa Facebook andika BBC Swahili. Unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia redio wa shirika nchini Tanzania ni Radio Kwizera Ngara, Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Kenya tunasikika kupitia Pamoja FM na Nyota FM. Kule Uganda tusikiliza kupitia Voice of Karamoja na Radio Lira, na kule Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza kile tulichokuandalia na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari, Ikulu ya Marekani imesema Rais Donald Trump ataamua iwapo Marekani itahusika moja kwa moja katika mzozo kati ya Israel na Iran ndani ya wiki mbili zijazo, kwani anaamini kuna nafasi kubwa ya mazungumzo. Mapema naibu wa Iran ameiambia BBC kuwa kuingilia kwa Marekani kutasababisha jehanamu katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema atafanya mazungumzo mjini Geneva na waziri wa mambo ya nje wa Iran pamoja na wenzao wa Ufaransa, Ujerumani na Umoja wa Ulaya. Scholar Kisanga anaarifu zaidi.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya wanakutana na mwenzao wa Iran Abbas Araghchi mjini Geneva leo Ijumaa. Hii ni katika matumaini ya kupunguza mvutano kati ya Iran na Israel. Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya EU Kaja Kallas wanashiriki katika mazungumzo hayo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya Teheran na serikali za Magharibi tangu Israel iliposhambulia Iran wiki moja iliyopita. Hii inafuatia tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba atachelewesha uamuzi wowote kuhusu ikiwa jeshi la Marekani litaivamia Iran wiki mbili zijazo. Donald Trump anasema bado anataka kutoa nafasi ya mazungumzo.
I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future.
Katika mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, mkuu wa idara ya habari Karoline Leavitt anatoa ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Rais Donald Trump.
Regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved.
Kuhusiana na kinachoendelea sasa Iran, najua kumekuwa na shauku kubwa hasa kwa vyombo vya habari kuhusu uamuzi ambao rais atachukua kuhusu kama Marekani itashiriki moja kwa moja.
In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks."
Sasa kuhusu hilo nina ujumbe moja kwa moja kutoka kwa rais na nanukuu, mbali na kwamba kuna nafasi ya uwepo wa mazungumzo ambayo yanaweza yasifanyike ama yafanyike, nitatangaza uamuzi wangu kwamba Marekani itashiriki ama haitashiriki ndani ya wiki mbili zijazo. Hii ni nukuu ya ujumbe kutoka kwa rais leo.
That's a quote directly from the president for all of you today.
Pamoja na anga la Israel na Iran kufungwa, wageni wengi wanaojaribu kuondoka katika nchi hizo mbili wanatumia njia ya barabara kukimbilia mataifa jirani. Waziri wa mambo ya nje ya Israeli amesema bomu limetupwa katika makazi ya balozi wa Norway nchini Israel usiku wa Alhamisi mjini Tel Aviv. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, Gideon Saar anasema hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Kufikia sasa zaidi ya watu 270 wamejeruhiwa kote Israel kutokana na mashambulizi ya Iran ya wiki moja iliyopita. Hata hivyo, Iran bado yenyewe haikuweka wazi idadi ya majeruhi tangu Jumapili. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israeli anasema kiongozi wa juu wa Iran hadhani kama bado anaruhusiwa kuendelea kuwa hai baada ya hospitali kushambuliwa, lakini Teherani inasema shambulio lake lililenga eneo la kijeshi lililo karibu na hospitali hiyo.
Ni Scholar Kisanga. Ujerumani. Mataifa yaliyoendelea duniani yamejikuta njia panda mjini Bonn nchini Ujerumani katika kongamano la Umoja wa Mataifa la mabadiliko ya tabia nchi baada ya kujaribu kupinga baadhi ya mapendekezo kutoka mataifa yanayoendelea. Washirika mbalimbali kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wameyashutumu mataifa yaliyoendelea katika maandamano kwa kutatiza juhudi za kuangazia mabadiliko ya tabia nchi. Sarafina Robi amezungumza na Melin Achoki kutoka shirika la Care International anayehudhuria kongamano hilo mjini Bonn nchini Ujerumani ambalo lilianza Juni 16 na litakamilika Juni 26. Ameanza kwa kuelezea lengo la kongamano hilo.
Lengo la mkutano huu Bonn ni kuendeleza makubaliano ambayo tulikuwa nayo Baku mwaka uliopita Novemba, na kabla tuelekee Brazil Belem mwezi wa Novemba. Mkutano huu unasaidia wanaharakati ambao wameweka kazi hii ya mabadiliko ya tabia nchi katika kazi yao kila siku, kuhakikisha ya kwamba mazungumzo yanaanza na kuendelea kuyachambua decisions ambazo zilishafanywa kule Baku, kuhakikisha ya kwamba tukienda Belem kazi itakuwa imepungua na mataifa yatakuwa na kazi rahisi katika kufanya decisions.
Kumekuwa na kutoelewana. Ni huko kutoelewana ni kwa sababu gani na ni yapi yaliyojiri?
Kwa sababu ya hela kutatua mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika makubaliano ya Paris mwaka wa 2015, marafiki wetu katika nchi ya kitajiri walikubaliana kwamba watapeana pesa katika nchi ya Kiafrika ili waweze kutatua shida ambazo zimeletwa na mabadiliko ya tabia nchi, na ni kwa sababu mataifa haya yamechangia kiasi kidogo sana mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sasa tulipofika kwa mkongamano huu, hawa marafiki zetu katika Mataifa ya kitajiri walisema hawataki kuzungumza juu ya hela kwa sasa, lakini labda tuizungumzie tukifika COP in Belem.
Mliweza kuafikiana vipi ikiwa kwamba kongamano hili kwa sasa linaendelea?
Kongamano linaendelea kwa sababu the COP presidency ambaye tukielekea Brazil aliingilia kati akasema, tunawaomba kwa sababu hatukubaliani kwa jambo hili sasa, wacha tuisongeshe mbele kuanza kuliongelea jambo hili tukifika Belem.
Sasa haya yote yanajiri huku siku ya mwisho ya kuwasilisha dhamira za mataifa mbalimbali ambazo mnaziita National Determined Contributions ikikaribia, ikiwa bado hakuna mwafaka. Hili unalizungumzia vipi tukimalizia?
Shida ni kwamba wana hii kitendawili ya kufanya mambo mwisho mwisho, ndio wakishapeana hakuna chochote mtakalofanya kwa sababu wamepatiana mwisho, na hivyo hamuwezi mkawaambia hii haijatosha. Hii ndio mchezo wa paka na panya ambayo mataifa haya ya kitajiri wanashinda wakifanya katika mazungumzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, ni Merin huyo anahitimisha mazungumzo baina yake na Sarafina Robi. Waziri Mkuu wa Senegali Ousmane Sonko amesitisha mazoezi ya maandalizi ya timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya wanawake yaliyopangwa kufanyika nchini Marekani baada ya baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wa timu hiyo kunyimwa viza za kuingia nchini Marekani. Hili linajiri katikati mwa ripoti kuwa Marekani inapanga kuweka vikwazo vipya vya usafiri kwa nchi nyingine 25 za Afrika zikiwemo Senegali baada ya kuwekwa vikwazo vya nchi 10 kutoka barani humo kusafiri kwenda Marekani. Victor Kenani anaarifu zaidi.
Ripoti zinasema wachezaji watano wa Senegal na maafisa 13 wa timu hiyo walikuwa wakisafiri kwenda kuungana na wenzao pamoja na kocha wao waliokuwa tayari Marekani kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Afrobasket ya wanawake ya mwaka 2025 yatakayofanyika nchini Ivory Coast mwezi ujao. Hata hivyo, ubalozi wa Marekani mjini Dakar haukukubali maombi yao ya visa. Waziri Mkuu Sonko amesema kuwa sasa timu hiyo itafanya mazoezi mjini Dakar katika mazingira ya uhuru na yanayofaa. Bado haijafahamika wazi sababu ya kunyimwa visa kwa wachezaji hao wa Senegal, kwani ubalozi wa Marekani haujatoa tamko lolote rasmi kuhusu swala hilo. Hata hivyo, muda wa tukio hilo umeibua hisia kwamba huenda kuna uhusiano na sera mpya ya uhamiaji ya Rais Donald Trump. Kunyimwa huko kwa visa kumezua maswali hasa kutokana na taarifa ya hivi karibuni ya kidiplomasia iliyovuja iliyodokeza kwamba nchi zilizolengwa zilikuwa zimepewa hadi siku 60 kushughulikia maswala yaliyoibuliwa na Marekani. Kufuatia taarifa hizo za vikwazo vipya vya usafiri, wizara ya mambo ya nje ya Senegal iliwahimiza raia wake kuheshimu muda waliopangiwa wa kukaa Marekani. Ingawa haikuzungumzia moja kwa moja uwezekano wa Senegal kuingizwa kwenye orodha hiyo mpya ya nchi zilizowekewa vikwazo, taarifa ya wizara hiyo ilisisitiza kuwa ubalozi wake unafanya kazi kwa karibu na serikali ya Marekani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Tuggar alisema kuwa upanuzi wa vikwazo hivyo unaweza kuathiri makubaliano ya nishati na madini adimu ambayo nchi za Afrika Magharibi zinaweza kuipa Marekani. Hata hivyo, serikali ya Trump imesisitiza kuwa sababu za kiusalama na kiwango kikubwa cha uvunjaji wa masharti ya visa ni mambo yanayostahili kushughulikiwa.